Na mtazamaji, karibu hivi sasa tuweze kupata elimu na ushauri kutoka kwa Bi Msafwari ile kaunti ya Mombasa na Miriam Mwamigomba ambaye yuko katika nchi ya Tanzania jijini Dar es Salaam. Lakini kwanza tulizungumza wiki iliyopita kuhusiana na mazoea kwamba kama kuna mzizi mbaya katika ndoa ni watu kuzoeana. Miriam kwa kifupi ametupa taswira fulani tuipate, alafu tuende moja kwa moja kwa Bi Msafwari.
Na leo tunaenda katika kuoneshana kwa vitendo. Kuna aina tatu za maisha. Kuna mwanamke mume wake ana uwezo ama yeye mwenyewe ana uwezo na wanaishi pamoja, anazoshuka kabisa, lakini unaweza kukuta chumbani kwake kuko kama hivi. Mume leo katoka safari, hebu fikiria, anasema nirudi nyumbani kwangu nikalale. Anakutana na tena, hata hivi tumetandika afadhali, anakutana hii shuka yote imejikunja huku, imejikunja huku, imejikunja huku. Kwa kweli inafika mahali kwamba binadamu ukiwa mke na mume, kuna mazoea tunatakiwa tuyaache, kuna mazoea ambayo tunatakiwa tuyaige, lakini mazoea ya namna hii si mazoea mazuri. Nimesema kuna aina ngapi? Tatu ya wanawake. Namzungumzia aina nyingine ya mwanamke. Shuka hizi tunazitoa. Umeona? Hizi shuka tunazitoa. Aina nyingine ya mwanamke. Mwanamke unamkuta ana shuka yake mbili, lakini huyu mwanamke ana shuka zake mbili ama tatu, lakini kaing'ang'ania shuka moja, utazani roho, kuibadilisha hawezi. Mume kila siku akirudi anakutana na shuka hivi ya brown. Wanawake wenzangu, tufike mahali tubadilike. Kama mume shuka anakununulia, kama shuka vile vile unazo, lakini umeing'ang'ania shuka moja kwenda kurudi shuka moja hiyo hiyo. Lakini nakuja kuzungumza na mwanamke ambaye leo hii mume wake ana uwezo na yeye mwenyewe ana uwezo na anasafiri vile vile. Mume amerudi kutoka safari, aseme leo ngoja nimpokee mume wangu kimahaba kama ifuatavyo. Hebu twende sasa tukaone. Tunasema uwezo huwa unatofautiana wa kifedha na hasa katika maandalizi kama haya. Lakini kama unaona kwamba uwezo wako ni wa kawaida, basi shuka zako ni nzuri tu. Sio kwamba shuka umeng'ang'ania kijani hiyo, ukitoka kijani unatoa, yani hiyo hiyo kijani. Kama una shuka tatu unazibadilisha. Mtu asikutane na harufu ya jasho akasema nirudi nyumbani kwangu akashindwa kulala. Lakini kwa wale ambao mmejaliwa, mume amesafiri amerudi, na wakati mwingine hata hajasafiri, unaweza tu kumsurprise kwenye mahaba. Ni kama hivyo unavyoweza kufanya. Mimi mfano tu nimetoa huu, nimetengeneza hii kopa, nimetengeneza mimi mwenyewe. Lakini unaweza ukasema hapa katikati ni nini? Hii ni R. Kama mume anaitwa Rashid unatengeneza hivyo, kama mume anaitwa Mohamed unatengeneza M, kama mume anaitwa Ahmed unatengeneza A. Yani inategemea. Kwa hiyo kwamba si kwa kungwe tu, hata kwa mwari pia kunatakiwa kuliwe. Na ndio maana wanasema siku zote kama una uwezo kwenye mahaba, wallahi mume hata kama ana songo mbingo gani, elewa atasema mke wangu mimi mzuri kwenye usafi kitandani, mke wangu mimi mzuri kwenye sura, mke wangu mimi mzuri kwenye sauti, hawezi kuacha kukutaja. Kwa hiyo wakati mwingine mume akisafiri, hajasafiri, wakati mwingine unaweza ukatengeneza namna hii, akirudi unampokea, anakuta vitu tofauti. Nilikuwa natoa tu mfano huo katika watu ambao tunaishi kwa mazoea. Hatupaswi kuishi kwa mazoea. Kuna mazoea mara mbili, kuna mazoea mabaya na kuna mazoea mazuri. Sasa haya ni mazoea mazuri.
Naam, ukisikia Miriam ako kwenye ndoa kwa miaka hiyo yote ujue kwamba aliyopo naye achomoki, kwa sababu Miriam anajitahidi kila kukicha. Ametujengea picha nzuri ya kufunza dada zetu na mama zetu kuhusiana na namna ya mazoea mazuri. Nende kwake Bi Msafwari kwa kaunti ya Mombasa ili tuweze kuendeleza hii mada. Ni mojawapo muhimu kwamba tunaweza kutafuta wapi kuna shida ya ndoa, lakini kumbe mazoea tu ndio shida kubwa ya ndoa. Maoni yako ni yapi?
Kwa kweli mazoea ni mabaya katika ndoa. Ukisema kwamba umemzoea mwenzako, jambo la kwanza kabisa ningependa kusema kwa upande wa nyumbani, tuko na hawa dada tunawaita wadada wa kazi. Basi huyu mdada wa kazi umzoee, ni chumbani, nenda ukamtengenezee dadi kitanda, ni bafu umpelekee dadi maji ya kuoga. Yaani wewe mama wa nyumba hujitumi kabisa, inakuwa mambo yako yote ni ya kutuma dada apeleke bafu, dada apeleka chakula mezani, dada nenda ukamtengenezee dadi neti chumbani. Nataka nikuambie kwamba tusiwazoee kiasi cha kwamba zile shughuli zako zote unamtumia dada afanye na wewe mwenyewe uko ndani ya nyumba. Ni vizuri wewe mwenyewe ukaweze kujituma kama mama. Kama umekubali kuolewa, umekubali kwamba utafanya yale majukumu. Kwa hivyo nakuomba ukaweze kufanya majukumu yako kama mama, usimtume dada kuanzia kufungua gate mpaka mosquito net aweke mpaka nini, itakuwa huyu bwana umepokonywa. Kwa hivyo tusizoee hivyo, tusiwazoee mabwana zetu mpaka tutumane kwa njia kama hiyo.
Naam, bila shaka ushauri mzuri sana kwamba majukumu mengine tuyatekeleze, tusiweze kuwapa watu wengine waweze kutufanyia. Miriam, umeweza kutujengea picha ya mazoea na ukaona kwamba kumbe ni mambo madogo madogo tu, lakini mtu akijituma anaweza kujenga sana ndoa yake.
Sana.
Labda kwa wengi wanaona kwamba pengine mimi siwezi, kwamba nimwekee maua nifanye nini. Unaweza kuelimisha vipi Miriam?
Wanasema hivi, mbaya halisi na wema hakosi. Mara nyingi mtu anashindwa kufanya vitu vya namna hiyo, anabeba mabaya ya mume ama mume anabeba mabaya ya mke, hasa katika swala zima la kimazoea. Asa sifanyi hivyo, nimfanyie hivyo yeye kama nani? Hapana, yule ni mume wako, ama mimi unanipa pesa, mimi ni mke wako ambaye naweza kufanya vile. Lakini hilo Rashid nikishalijibu, naomba nirudi kwenye usahihi wa mazoea. Mazoea ndiyo ambayo yanavunja ndoa. Nimesema 9 Disemba mwaka huu natimiza miaka 34 ya ndoa. Narudi kwa wanaume wengi wanashindwa kuwaandaa wake zao hasa kwenye jimai. Mwanaume anajiandaa mwenyewe, labda yuko ofisini, kwenye biashara zake ndo ofisini, ama ametoka, amesema tu amemkumbuka mke wake. Sasa hivi tumerahisishiwa maisha, unanyanyua simu unampigia mke wako, mke wangu we, naomba ujiandae, nataka kuzungumza na wewe. Sasa mimi ni kizazi cha kuhoji, nanyanyua simu ile ambayo naongea, nijiandae, kuna nini? Kuna kitu gani? Kwani kumbe yule mume katumia tafsida mimi ya kujiandaa. Akifika pale ananikuta nimeshavimba, na yule mume na yeye anavimba. Sasa inafika mahali sasa hivi hospitalini kila anayeenda, kama ni mwanamke hana hamu na tendo la ndoa, na kama ni mwanaume hana hamu na tendo la ndoa. Kumbe hapa ni yale mazoea yaliyojengeka baina ya mke na mume, ambao mazoea haya sio mazuri, ndo anakwenda kuvunja ndoa. Leo hii mume wangu anza kuniandaa huko unakokuja, mke wangu we mzuri, mke wangu we mimi nakupenda, hata ukinikuta nimefyum nikumbatie, nipe maneno mazuri. Mke wangu mbona umenuna? Mke wangu mbona kila siku unakasirika? Kumbe inawezekana mimi sijanuna, mama yangu ana shida ya pesa, lakini namna ya kukuomba wewe nashindwa. Lakini nikikwambia mume wangu we, ukiniambia tu kwamba mama ana shida na pesa, kwa sababu wewe una hamu na mie kwenye jimai, utaniambia nitakupa mke wangu, mbona hicho ni kitu cha kawaida, ushanirainisha moyo wangu. Lakini siku hizi mwanaume ndio mwanamke mkatika masikio. Leo hii Rashid, we ni mume wangu, umetoka safari, unaniambia mke wangu narudi, unanikuta nimekaa sitting room, nimekaa hivi tena nashika simu. Rashid, naomba tuigize kidogo, samani ndio unakoa unaingia, wewe ndio mume wangu, mimi nimeshika simu. Nakuza, he? Mbona umerudi? Mbona umerudi? Si uliniambia unarudi kesho. Mke kashika simu, yuko sitting room, mume ndo Rashid, wewe ndo mume wangu unaingia na kushangaa. Kumbe wakati unaingia pale ilitakiwa mimi nije nikukumbatie, mume wangu nimekumisi, mume wangu za siku, mume wangu sijui nini. Rashidi, wazee wetu zamani wallahi waliweza kumudu nyumba zao. Mwanamke ana watoto 8 ama 7, lakini saa 12 mwanamke kashakoga, kashajitanda ushungi kama hivyo unavyoniona mimi, ameshapaka wanja wake wa kwenye macho, anamsubiri mume, watoto saa 2 washakula washalala. Lakini sasa hivi tumekaa na mazoea hayo, sitting room niko na mume wangu mpaka saa 6 tunakaa. Kumbe kuna muda wa kwenda kuwapumzisha watoto na kuna muda wa kwenda kupumzika sisi, hakuna. Mume katoka safari ndo kakutana na hizo shuka. Rashid, tuongee ukweli. Amefika ananiuliza habari za hapa mke wangu, naanza kumpa headmaster kamrudisha mtoto huyu Hasani, kamrudisha Robati, headmaster kamrudisha Christopher, watoto watatu. Kumbe huyu mume mimi leo kama nimefunzwa hizi changamoto zote nitazibeba. Leo hii amerudi, mwache apumzike, apate haki yake ya kimsingi. Asubuhi si mnaamka wote pamoja.
Mumeo sasa unaanza kumwambia mume wangu, jana uliniuliza zatoka jana nikakujibu hiki nikakujibu hiki nikakujibu, lakini sasa hapa headmaster alipiga simu fulani anatakiwa school bus, inatakiwa fees, lakini pia mwenye nyumba kama tunapanga, mwenye nyumba alipiga simu, mabomba kule mabovu tutatengeneze sisi. Lakini mume siku hiyo kashaingia, ushampa changamoto hivi. Hapo tena mtu atawika, atadonoa, exhaust itakuwa imepasuka.
Bila shaka naona kwamba anachokizungumza Miriam ni jambo la msingi, na mimi naamini kwamba kama binti zetu wataweza kuangalia, kuna wengi wana ile kisingizio cha kwamba mimi nimeajiriwa, sijui nini, siwezi fika nyumbani nikafanya hivi, au ni mambo ya zamani, yalipitwa na wakati. Watu wengi wana vijisababu vingi sana, na wengine pia siku hizi anakuambia wajua, sijui niko na menopause, sijui nini, na kuwa tabu hapa na pale, lakini nafikiri kwamba wakijipanga waume zao watastarehe ndani ya majumba yao na mambo yatakuwa shwari. Kwa hiyo Bi Safari kuna wahusika jua wataki niendelee kuongea, kwa hiyo usiku mwema.